Oh Baba.
Alimleta mtoto wake, lakini Mungu amshuhudie. Ndio baba baba. Njoo. Tena kama njoo njoo. Mtoto wako wapi? Anaitwa nani?
Ulipa.
Ulipo wapi? Ulipo wapi? Haya, mwache kwanza kae. Njoo. Baba unaitwa nani?
Naitwa Mgara.
Mgala.
Ndio.
Okay, mara ya ngapi kuja hapa?
Ni mara ya kwanza kuja hapa. Nimeanzia jana, yaani leo ni mara ya pili.
Leo mara ya pili.
Ndio.
Juzi ulileta nani?
Nimleta binti yangu yule akiwa anasumbuliwa na kuuma mgongo.
Anasumbuliwa na nini? Kuuma mgongo.
Ndio.
Okay, sawa. Na nini kilitokea ulipofika ofisini?
Nilipofika ofisini nikajikuta kwanza, nilipofika maeneo haya
Maeneo haya hiyo Jumatano.
nikakuta hali yangu imebadilika, naumwa mimi sasa.
Wewe sasa unaumwa wewe.
Naumwa kichwa, BP, sijui nini, maumivu ya kila aina. Nikakuta hali inakuwa mbaya. Nilipoingia pale ndani ya ofisini kwako pale, nikaona nazidiwa zaidi.
Ule mda nilivyosema waingie watu wengi. Kwa sababu watu sasa walikuwa mko wengi, sasa
Sawa. Tulikuwa wachache, tulisema ingia watu 6 tu.
alisema waingie watu 6.
Sasa nikajikuta mimi nimezidiwa zaidi mle ofisini.
Mle ofisini.
Sasa nikajisikia nini kinaendelea, nikatoka.
Hii nini? Ukatoka.
Lakini nilipotoka nikamuomba mkamwana wangu yuko hapa hapa ambaye ndiye alinileta, Viki, nafikiri siku ya leo hajaja labda.
Yuko wapi mkamana? Viki leo hajaja.
Nikamwambia sasa wewe kana na wifi yako hapa, mimi hali yangu sio nzuri, nitoke.
Ndio. Nitoke. Sawa.
Nikatoka nje, lakini namshangaa Mungu, nilipotoka nje, huyu hapa sawa vizuri.
Viki huyu hapa.
Nikamkabidhi kwamba sasa wewe kaa na wifi yako hapa, kwa mwanangu.
Huyu ni mkamwana. Sawa,
Sawa, nikamwambia kaa na wifi yako hapa, mimi nitoka, nasikia vibaya.
Sawa. Mimi nitatoka. Najisikia vibaya.
Basi nilitoka nikakaa hapo nje mpaka baadaye ulipoanza huduma hapo, nikarudi ndani.
Oh. Ndio.
Binti yangu alikaa pale na mimi nikakaa pale nyuma. Basi nikaa najisikia hali, yani hali ngumu kabisa, naumwa kabisa. Lakini katika mahubiri yako ukagusa kitu kusema kwamba mtu lazima ujiandae.
Ndio.
Lile liliingia sana. Niliingia sana kwamba lazima ujiandae.
Lazima lilikugusa sana.
Ujiandae sana. Nikafikiri kumbe mimi inawezekana nimekuja hapa sijajiandaa. Ndipo pale nikaanza kumwomba Mungu, Mungu nisamehe kama nimekuja hapa nikiwa shagarabagara, basi naomba unipe utakaso, haya yanayosema hapa yaniingie mimi.
Ndio. Ndio.
Basi nikaa pale. Cha ajabu, ulipokuja kuniombea nikawa mzima, nimekwenda nyumbani mzima. Jana kama watu waliona nilikuwa natoka toka, mimi nina ugonjwa wa kisukari, nilikuwa nakojoa mikojo ovyo
Ulikuwa na ugonjwa sema mimi nilikuwa kwa sababu jamaa akakuwa na sukari.
na ugonjwa wa kisukari, sawa.
Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Sasa wewe unayeumwa sukari nitakushangaa leo ukiondoka nayo. Twende.
Kwa hiyo nilikuwa natoka toka nakojoa ovyo, nakojoa toka toka hivi, samahani ni maneno haya naongea kwa kama hapo. Sasa nimekwenda nyumbani,
Baada ya kutoka Jumatano.
baada ya kutoka hapa sijatumia vidonge vya sukari wala sijapata maumivu ya sukari, yaani niko hali nzuri. Hilo nikaamini kwamba kumbe uponyaji ni kwanza lazima na imani. Ndio nilichoamini tu kwamba lazima uwe na imani, kwa sababu nilipoamini pale pale ndio nikafunguliwa. Sasa Ni nini kimetokea? Basi Mungu ametenda muujiza. Asinampigia binti yangu kule, analalamika sema naumwa sana, nimepona sana sana. Sasa Mungu wa yule ambaye alikuwa amponya yule ameniponya mimi. Nikamshukuru Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwa hiyo tangu jana, tangu siku hiyo mpaka saa hizi niko huru. Nimejikuta nikienda ile hali iliyokuwa naenda kwenye haja mara kwa mara ya sukari haipo, maruru ya sukari hayapo. Basi nimeendelea kumshukuru Mungu.
Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Sema amen. Haleluya. Sisi hapa tuwapangi watu kushuhudia. Haleluya. Mtu anakuja mwenyewe ofisini, Nabii wa Bwana, nimepona. Nataka niseme na watu, imepona. Tabu ya sukari mnaijua. Dakika 10 umeenda uwani.
Sawa kabisa.
Sasa hivi mzee, safi, unaenda kwa wakati.
Safi kabisa. Naenda kwa wakati.
Safi, poa.
Safi.
Sikiliza, sukari ni ugonjwa unaowatesa watu, ni ugonjwa sugu zaidi, lakini Yesu ninayemhubiri ni sugu kwenye sukari. Haleluya! Hiyo sukari mzee haitakupata tena.
Amen.
Yaani utakuwa nayo sukari ambayo ni nomo, kwa sababu kila mtu ana sukari. Haleluya! Utakuwa nayo sukari ambayo ni nomo na magonjwa hayatakusumbua tena mpaka utakapolala, ikifika wakati wa kulala.
Amen.
Haleluya! Piga kelele kwa Bwana. Hebu unawaambia nini wazee wenzio wanaokusikiliza saa hizi Mgala? Unawaambia nini wanaosumbuliwa na sukari?
Mimi naambia kwamba sukari kiboko chake ni Yesu. Kwa sababu hapa hapa jana ile juzi ile, baada ya kuzidiwa nilitoka, na bahati nzuri kwa sijala, nikaenda dispensary moja hapa, nikapima nikakuta sukari 16.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka hapa nina kipimo kule nyumbani, nilipima nikakuta sukari iko 7.
Ay, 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 ay. Haleluya! Haleluya! Sasa kwa neno la Bwana ukitoka leo hapa nenda kapimo, utaikuta ni 5.5 ambayo sasa hiyo utakuwa nayo.
Sawa sawa. Amina.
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 Amina. Amina.
Amina.
Mzee, umetoa shilingi ngapi ofisini?
Kwa kweli siwezi kusema nimetoa kitu. Nilipofika pale, alafu cha ajabu hukuwa na maneno mengi, ukasema Mungu atakuponya. Na hata binti yangu yule naamini kutokana na Mungu aliyeniponya mimi, na yeye amwamini kwamba atamponya. Na ukiangalia hii sukari, mara nyingi wajukuu zangu, mjukuu mtoto wa huyu aliniomba sababu twende ujue kwenye maombi. Mimi nikawa napiga piga cheni. Njoo kwenye maombi, mimi napiga piga cheni. Leo nimeona matukio haya, nimemshukuru Mungu kweli, nimeshangaa. Nimeshangaa Mungu, sijatoa hata senti.
Baba, mimi na wewe kama hujatoa mimi nakupa hii sasa.
Amina.
Na kuongezea fataki lingine hilo.
Amina.
Amina, Mungu akubariki.
Amina.
Haleluya. Nenda kaka. Sikiliza. Hata uwe mwombaji vipi, kama huna imani,